Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi inatarajiwa kutoa uamuzi mdogo katika kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu juu ya kitabu cha kupokea na kutoa watuhumiwa mahabusu Detention Register kilichotolewa na shahidi wa pili ACP Ricardo Msemwa kwenye kesi ndogo kwa upande wa jamhuri. Hilo limejiri baada ya upande wa utetezi kuwasilisha mapingamizi ya kuiomba mahakama isipokee kitabu hicho kwa madai kuwa kilishatolewa uamuzi mahakamani hapo katika kesi nyingine ndogo iliyokuwa inapinga kupokelewa maelezo ya onyo yaliyokuwa yamechukuliwa na Afande Malangahe kwa mshtakiwa wa pili Adam Kasekwa kwenye kesi hiyo. Mawakili wa utetezi wamekataa kupokelewa kwa detention register ama kitabu cha kuwaingiza na watuhumiwa wa polisi kwa kigezo cha functus officio, kwa hoja kwamba kama kitu kilishaingizwa mahakamani hakipaswi kuingizwa tena. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imeridhia ombi la upande wa utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi la kutaka shajara iliyokutwa nayo shahidi wa pili katika kesi hiyo Ricardo Msemwa ikaguliwe ili kuona kilichopo ndani. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Joachim Tiganga wa mahakama hiyo wakati wa kutoa uamuzi wa pingamizi lililotolewa na upande wa utetezi waliotaka shahidi huyo aondolewe kwa kile walichoeleza kuwa shahidi huyo alipanda kizimbani akiwa na shajara, kalamu na simu, jambo ambalo wamedai ni kinyume na sheria, hivyo kutaka shajara hiyo ikaguliwe kujua kilichopo ndani itumike wakati wa maswali ya dodoso cross examination hapo baadaye. Hata hivyo, Jaji Joachim Tiganga amesema mahakama inakubaliana na hoja kuwa shajara hiyo inapaswa kukaguliwa, lakini sio na kila mtu kama ambavyo sheria inatamka kufanya hivyo, na akatoa utaratibu wa namna shajara hiyo itakavyokaguliwa, huku akibainisha kuwa jambo lolote haliwezi kuchunguzwa na mahakama bila utaratibu na kwamba shajara iliyopo mahakamani ilikutwa kizimbani na swala la kukaguliwa ni muhimu. Kufuatia hali hiyo, mahakama imeona jambo hilo lisipofanyika kwa makini, taarifa za watu wengine na uchunguzi wa kesi nyingine zinaweza kuangukia kwenye mikono isiyo sahihi. Jaji huyo aliwataka mawakili wa pande mbili, mmoja kutoka upande wa mashtaka na mwakilishi mmoja kwa ajili ya kila mshtakiwa kutoka upande wa utetezi, pamoja na afisa mmoja wa mahakama kwa ajili ya kuhakikisha kuwa hakuna taarifa za shajara zitakazotolewa nje. Ameeleza kuwa mawakili wataruhusiwa kukagua bila kuchukua chochote wala kupiga picha, na amefanya hivyo kwa lengo la kutoa nafasi kwa upande wa utetezi kupata nafasi ya kuona kilichopo katika shajara hiyo na kuweza kuuliza maswali. Kabla ya kutoa uamuzi wa hoja zote, Jaji Tiganga alikubaliana na vifungu vya sheria vilivyorejewa na mawakili wa pande zote mbili na kusema kuwa vyote ni sahihi, ingawaje vipo vifungu vya sheria vinavyoipa mahakama nguvu ya kushughulikia baadhi ya mambo yanayotokea wakati kesi ikiendelea. Amesema ni wazi kuwa pande zote mbili walikubaliana kwamba shahidi alikutwa na shajara, lakini swala la msingi linalobaki ni endapo swala hilo ni kinyume cha sheria, ambapo upande wa mashtaka walidai si kinyume cha sheria na kwamba mahakama inaweza kumruhusu aitumie kujikumbusha, huku wakiongeza kuwa shida ni pale tu shahidi ataitumia bila kibali cha mahakama. Jaji Tiganga amesema jambo linaloweza kumwondolea shahidi sifa ya kuwa shahidi mahakamani ni pale ambapo shahidi anakuwa hajui jukumu lake la kusema ukweli, jambo ambalo halikutamkwa mahakamani hapo, na badala yake kilichosemwa ni kwamba alikutwa na shajara, hivyo mahakama haiwezi kuona kwamba hilo linatosha kuona shahidi hawezi na hajui umuhimu wa kusema ukweli mahakamani. Tiganga amesema kuaminika na kutokamilika kwa ushahidi linabaki kuwa swala la mahakama ambayo inaweza kuliangalia wakati ikitoa uamuzi wake, hivyo mahakama haiwezi kumwengua shahidi huyo. Baada ya uamuzi huo, Jaji Tiganga akatoa ruhusa kwa shahidi kusoma kielelezo cha barua cha naibu msajili ambapo amekipokea mahakamani hapo na kumruhusu shahidi aendelee na ushahidi wake. Akijibu hoja za upande wa utetezi, wakili wa serikali mwandamizi Abdalla Chavula amedai kuwa kilichotolewa maamuzi awali na mahakama hiyo sio suala la kitabu hicho kukosa sifa ya kupokelewa mahakamani hapo. Amedai kuwa uamuzi uliotolewa na mahakama ni kuhusu shahidi mwenyewe kushindwa kuweka msingi wa kuonyesha namna alivyopata kielelezo kile kutoka store Ya mahakama hadi kufika mikononi mwake. Baada ya vuta ni kuvute, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi kesho kwa ajili ya kuendelea kupokea ushahidi kwa shahidi wa pili kwa upande wa jamhuri. Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBConline tuweze kukupa updates juu ya shauri hili linalomkabili Freeman Mbowe na wenzake watatu. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu, Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Mimi ni Emmanuel Samuel, TBC,